Sasa Ahmed, tufanye hivi, Azam ndo awe mdhamini
Sawa. Tupigane.
au agombanishe, kwa sababu kwa sababu si kwa mai wetu, si kwa mai wetu,
Sawa. Sawa. Au yeye akae anacheza hivi.
yaani sisi hamtuwezi nje wala ndani, kwa sababu leo kwa tarehe 21 msitafute visingizio,
Una mbio.
Nataka nimpongeze, nimempasua mimi tena pale
msimlaumu Mangungu.
Moja tuseme uongozi wa Mangungu.
moja.
Anisiwape kodi
Ahmed.
Mimi ndo rais
wa nini? Wa nini?
wa hii timu ya mashabiki. Mimi ndo rais.
Kwa hiyo sasa mimi naambia mashabiki kwamba tarehe 21
Kwa hiyo nikifungwa wanifuate mimi.
Ndugu yangu, mimi nikusalimie tu.
hizi lawama hizi utashindwa kuziepuka. Nakwambia bora uwatake lazima mapema.
Mwenezi vipi?
Mara baada ya kukupasua.
Ndio nakutana leo.
Mara baada ya kukupasua.
Ya kupasua.
Tumepoteana sana, hatujaonana, simu haziiti na wala hazipokelewi.
Simu hazipokelewi.
Kwa hiyo mmeungana.
Ila ninacho hatujaungana, ila huyu amefurahia nilichokifanya. Ndio kilichotokea.
Mimi hizo kama nimefurahia. Mimi nilichofurahia, mimi ninachosikitika kanichukulia mai wangu.
Unaona wivu?
Anaona wivu.
Ila mimi nakupa pole bwana.
Yaani
Ndo mpira na ni kwa sababu tu tunafurahi bengi. Ndio maana vikatokea vitu kama vile, lakini endeleeni kupambana, endeleeni kupambana.
Ni maiti tu mng'ang'ania mwoshaji.
Maiti ni ngumu ukiona maiti mpaka inamng'ang'ania muoshaji, maana yake kuna sababu ya maiti kumng'ang'ania muoshaji.
Mng'ang'ania mwoshaji.
Na maana ukiona hivyo hajafa.
Na kama sababu ipo, basi acha maiti endelee kumng'ang'ania muoshaji. Lakini wewe sisi, shida ni
Hajafa vizuri.
Hajafa vizuri.
kwamba kuna jina wewe sisi ulituita. Tokea umetuita jina lile, sisi watu wa kwetu tunasema haujajiburu. Kujiburu maana yake hujakaa sawa sawa. Wewe unatuita sisi inzi ya chooni sisi. Tokea siku ile. Tokea siku ile. Fanya research, fanya research. Tokea siku umeita Azam kuwa ni inzi wa chooni mpaka leo mnaenda kushtakiwa mpaka Katari.
Kwa atajutia. Kwa atajutia kauli yake.
Atajutia na ataendelea kujutia. Mimi nashukuru bwana.
Basi kwa sababu umesema yote haya. Ngoja kwa sababu kuna watu wengine hapa sio watu wazuri kwa jamii. Sasa mimi namuombea hapa, namuombea Ahmed.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Mungu uliumba mbingu na nchi, ninamkabidhi Ahmed mikononi mwako. Akastawi, akang'ae kama jua la asubuhi, akastawi kama mtende wa Lebanoni. Lolote atakaye kulifanya likafanikiwe. Msemaji wetu wa Simba Sports Club tunamkabidhi mikononi mwako. Waliopanga mabaya juu yake yawarudie wenyewe, na watoto waseme amen.
Ngoja mchungaji, toka umeanza kuomba hizo dua, toka umeanza kuomba hizo dua, lini lishai kukubaliwa?
Wacha basi hapa. Nimekubaliwa mara nyingi, mara mbili nimekubaliwa.
Mara
Tumeenda fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
na kumfunga Yanga.
Tumeenda fainali. Yanga vitu vidogo sio malengo yetu, sisi wakubwa. Kila kitu sasa imeisha hapa.
Na Albadili, Albadili nao vipi?
Kwa sababu watu wengine sio wazuri.
Bwana mlinde.
Mimi wanamlinda kwa maombi na nguvu.
Mlinde, mlinde.
Kwa kila kitu.
Mdogo wake AHMED ALLY umenichukua au unamchukua AHMED ALLY peke yake?
Tap screen jamani.
Mdogo wake AHMED ALLY.
Tap tap screen.
Alafu kaka yake.
Uko live.
Kumbe wewe umeona wapi? Ulikuwepo?
Umesikia wapi?
Na tap tap screen jamani. Jambo letu ndo hili, jambo letu ndo hili kama kawaida. Hakuna shondogo.
Ansi vipi?
Tap tap screen.
Ana tap tap screen. Simon ana tap tap screen.
Tap screen.
Una tap tap screen.
Piga simu ajibu. Ayapokee.
Kweli hiyo swala mimi kadhani
Lakini mimi alinijibu siku ile nikirudi nitafuta. Alinijibu siku ile.
Na ukumtafuta.
Umemtakia umepona. Kwa sababu gani?
Hivi dada wewe ukujua kama ni mwitu?
Ng'ombe watu hamna. Eh?
Nilijua ndo riziki yangu ilipoangukia.
Kwa kweli.
Sasa nafanyaje?
Hivyo kati ya huyu na mimi nani kamstiri mwenzie?
Wewe umesikia.
Basi biashara imeisha.
Sio mimi ndo nimemstiri.
Ah, mali ya maana hii.
Mimi sio maana.